Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Watanzania ambao wameanza kuwekeza nchini kwenye sekta ya madini. Tunajua pale Mwanza kuna refinery ziko mbili, hapa imeshajengwa hii kubwa nzuri ya kisasa yenye teknolojia ya hali ya juu, lakini pia uwekezaji mwingine wa GGM na maeneo mengine. Lakini wako wawekezaji wa Tanzania wamewekeza kwa kiwango cha kati kwenye migodi mingine maeneo karibu yote nchini. Endeleeni kuwekeza. Tanzania ni mahali pazuri kuwekeza. Tanzania tunaendelea kuwa na maboresho ya uwekezaji. Tunahitaji uwekezaji huu utamalaki nchini ili ulete faida hapa kwetu. Serikali imeendelea kuimarisha na udhibiti wa utoroshaji wa madini maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na hivyo kuongeza upatikanaji wa madini na mchango wake kwenye uchumi wa nchi yetu, na hasa kwa mtu mmoja mmoja, ambao sasa tunaushuhudia mzunguko wa fedha unaanza kuongezeka. Lakini mathalan na ujenzi wa ukuta wa Mererani kule Mererani umesaidia sana kuongeza upatikanaji wa madini ya Tanzanite lakini pia kudhibiti madini hii kutamkwa kuwa inazalishwa mahali pengine mbali ya Tanzania. Nilitembelea Tanzanite kuona mfumo wa upatikanaji wa Tanzanite. Ziko nchi zinajigamba zile ndio zinazalisha Tanzanite, wakati Tanzanite inapatikana Tanzania tu, tena mkoani Manyara kwenye kitongoji cha Mererani. Hakuna mahali pengine duniani inazalishwa Tanzanite. Tumeweka utaratibu wa kutambuzi wa aina hii ya Tanzanite. Leo hii Tanzanite iliyokuwa inapatikana kilo 464 kwa mwaka, hasa mwaka 2017, tumefanya maboresho, tumesimamia, tumerahisisha mazingira ya kiuwekezaji. Leo hii tunazalisha kilogramu 4621 kwa mwaka. Haya ni mafanikio makubwa sana, na tunaendelea kuboresha ili tuweze kupata kilo zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchango wa madini Tanzania ikiwemo Tanzanite umeongezeka sana maradufu kwa nyote, na nyote ni mashahidi kuwa tumepata shida kubwa huko katika kuanza kwenye sekta hii, lakini sasa Watanzania tunaanza kuishi katika neema ambayo tunaendelea nayo.